Nimekuona Kusupa, habari yako?
Salama mwenyekiti.
Kusupa, hivi unajua sisi kama serikali ya kijiji tumekuwa tukikuamini sana, lakini wewe unatuangusha kiasi kwamba tunaonekana sisi viongozi wa serikali ni wazembe kwa sababu yako.
Ndugu mwenyekiti, mimi nawaangusha kivipi? Mbona sikuelewi?
Tunakulipa stahiki yako kila tunapokupa kazi ya kupiga mbiu, lakini umekuwa hufikishi taarifa kwa baadhi ya wananchi kiasi kwamba tunalaumiwa na kuonekana sisi viongozi ni wazembe. Sasa tumechukua hatua juu yako, hutahusika tena na upigaji mbiu katika kijiji chetu, na nafasi yako tutafuta mtu mwingine atakayetufaa.
Mwenyekiti, naomba unisamehe. Hii haitojirudia tena.
Kusupa, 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 nimekuita mara tatu kwa sababu hii sio mara moja kuomba msamaha pindi unapotufelisha kwenye mambo ya watu ya serikali. Hivyo tumeshaamua na tayari mtendaji keshakata jina lako. Nikutakie siku njema.
Ha.
Mwenyekiti, mwenyekiti, mwenyekiti. Samani. Ndio mheshimiwa, habari?
Nzuri bwana.
Mimi naitwa Kalisi, mkwe wake na mzee Mkabi.
Ah, wewe ndio umemuoa Yatosha yule binti yake anayeishi da?
Ndio mimi mwenyekiti.
Haya, ndio nakusikiliza. Umenisimamishia nini?
Ndugu mwenyekiti, kama sijakosea, nilikusikia pale mgahawani ukisema kwamba mnatafuta mpiga mbiu wa kijiji. Kwa hiyo nimeona hiyo fursa mimi itanifaa kabisa.
Hivi unadhani wewe kwa muonekano wako huo utatushawishi sisi kukupa kazi ya upigaji mbiu ndani ya kijiji chetu? Wewe na yule Kusupa mna tofauti gani? Labda nikwambie kitu usichokifahamu. Safari hii hatutaki kufanya mchezo kabisa. Tunatafuta kijana mwadilifu, mwenye nidhamu na hekima. Itoshe pia kusema wewe ni wakuja na kupita hapa kijijini kwetu. Kwa hiyo hatuwezi kukupa hiyo dhamana kijana. Kijana, nikutakie ujenzi mwema wa taifa.
Hivi unadhani bila kurudi kwenye uhalisia wako tunaweza kutoboa kwenye haya maisha hayo unaigiza? Maana kutokana na ulivyonihadisia inaonyesha dhahiri mwenyekiti hakuweza kukuamini kutokana na muonekano wako hivyo ulivyojiweka.
Yatosha mke wangu. Hivi unadhani kwamba mimi sitamani kurudi kwenye uhalisia wangu?
Lahasha, mume wangu, sikuwa na maana hiyo, ila ni wasiwasi wako tu, na nakumbuka hili swala tulilimaliza kwa mtaalamu na akanihakikishia hakuna lolote litakalokukuta. Wasiwasi wako ni wa nini? Kalisi, rudi kwenye uhalisia wako mume wangu, taaluma yako inapotea. Hivi sisi ni wakuu hapa kweli?
Yatosha mke wangu. Unajua fika kabisa mimi siamini katika imani za kishirikina. Itoshe kusema kwamba mimi ni mhalifu kama walivyo wahalifu wengine. Imani ya kishirikina isinipe upofu nikatembea kifua mbele, wakati jeshi la polisi lipo macho kunitafuta usiku na mchana.
Kalisi mume wangu, ni woga wako tu. Mbona ni muda mrefu kumetulia, na hili swala na kuhakikishia limekwisha.
Yatosha mke wangu. Nakupenda sana wewe pamoja na binti yetu Tausi. Nyinyi ndio furaha yangu, sipo tayari kuwapoteza. Kumbuka mimi ni mhalifu kama walivyo wahalifu wengine.
Na makazi yangu ni gerezani. Hapo raiani nipo kwa hila zangu binafsi tu. Kunihimiza kurudi katika uhalisia wangu ni sawasawa na kunifungulia mlango wa gereza.